Jamani, tuko katika holiday season, si ndio?
Oh, yes.
Si ndio? Tupo kwenye holiday season. Na hii holiday season usiache ikapita. Yaani katika kipindi ambacho people make a lot of sales ni holiday season, sawa eh? Watu wapo katika mood ya kununua nunua. Kwa hiyo you need to know the tips na njia ambazo unaweza ukazifanyia kazi ili uweze kufanyaje, ili uweze kuweza kuwa reach watu na kuonyesha watu the product na things ambavyo unavyo so that you can make more money. So kwa makofi mengi sana naombeni tumkaribishe on stage Rohini Sanjay Chudasama. Karibu sana.
Hey, wow.
Umetisha Santa.
Hello? Hello, hello, hello. Yeah, sure. Asante DJ. Are you guys excited? Are you excited for December? Well, as we all know, tuko December na I think December is one of my favorite month. Kwa nini? Kwa sababu for me nachukuaga December kama ni mwezi wa upendo. Tunajua tuna Feb, wanasemaga February ni mwezi wa upendo, lakini mimi naonaga February it's more about wapenzi wale, tunajua wale. Ehe, tunasauligi baba, mama na watu wengi sana, lakini Disemba kwangu mimi naamini ni mwezi wa upendo kwa sababu kwanza ni mwezi ambao hata Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yetu. You see? Lakini pia ni mwezi ambao tunakumbuka ndugu zetu, ndio mwezi ambao unajikuta kuna watu wanaenda vijijini kwa wazazi wao, kwa bibi, babu na kila mtu kumuona, you see? So, okay. Kwa majina naitwa Rohini, jamani, I'm so excited.
You should.
Kwa majina naitwa Rohini Sanjay Chudasama, an assistant manager kwenye marketing plan ya Forever. And today nitaongelea maximizing sales kwenye hii season ya holidays. I'm talking about December again. So, all right. Watu wengi sana when it comes to December, especially wafanyabiashara, huwaga wana ile mentality kwamba sasa hizi sisi zitaishaje? So unajua December kila mtu yuko busy kununulia watoto nguo, sijui ku save kwa ajili ya kwenda Moshi, kwenda wapi na vitu kama hivyo. So most of naweza nikasema most of business owners huwaga wana ule wasiwasi, especially nikiongelea watu ambao tunafanya biashara yetu ya Forever, kwamba mteja anasema sina nachukui tena wiki hii bwana, anatakiwa anunue nguo za Christmas, au afanye hivi afanye hivi kwa sababu anatakiwa afanye kitu fulani kwa ajili ya maandalizi ya holidays. Lakini mimi naamini this season ya holiday ndio muda mzuri kwetu sisi kuweza kumaximize mauzo. Tumesikia tunatakiwa kuuza, tunatakiwa kurecruit, lakini I'm here to talk about mauzo cause mauzo ni kitu ambacho mimi kwanza huwaga na get excited nikiuza, naamini wengi tunakuwa excited, lakini pia ni kitu ambacho leo kama una mtu mpya yupo kwenye biashara na akiuza atastay kwenye biashara yako. Hata kama ni novice, novice hawezi akakaa kwenye biashara yako kwa ajili ya amesponsor. Kwanza hawezi kusponsor, si ndio? Kwa hiyo akiuza ndio kitu ambacho kitamfanya aendelee kuwa excited na ataendelea kubaki kwenye biashara. So I want you guys to be positive on everything, especially kwenye muda huu ambao watu wengi wana hiyo mentality kwamba it's December na vitu kama hivyo, watu wako na hela, hela zao zipo kwenye budget. But we could use this moment kuweza kutengeneza kipato, kumaximize sales. Lakini pia jamani, it shouldn't be just about sales. Let's focus on love. Okay? And all right. So did you guys know kwamba 20 to 40% ya yearly sales of retail businesses huwaga zinaokaa kwenye miezi miwili ya mwisho wa mwaka? I'm talking of November and December, lakini pia hatujachelewa. We are still in December na leo ndo kwanza tarehe 10 na kitu tu. That means tuna siku 20 plus hapo za kuweza kufanyeje? Kubadilisha kwamba hiyo percent kubwa ya 20 to 40% iliyokaa kwenye hii miezi yetu, kwenye huu mwezi wetu au hizi siku chache ambazo zimebaki hapa. Na tutafanya hivyo kwa njia tofauti tofauti. Nitawaonyesha jinsi gani huu mwezi tunaweza tukachukulia Christmas, New Year and every holiday ambazo ziko hapa katikati kuweza kumaximize our sales. So kuna njia tofauti ambazo nitaenda kuziongelea na nitaongelea tu kwa ufupi. Njia ya kwanza ambayo I would recommend ni pop-up shop au pop-up tables. So talking of pop-up, tunaelewa kwamba when it's holidays, mida kama hii kunakuwa kuna lots of exhibitions, kunakuwa kuna lots of events zinatokea kwenye maeneo mengi sana hapa mjini, Nje ya mji huko mikoani kuna Christmas fair, tumesikia juzi Arusha zilikuwepo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi ni vitu famous sana ambavyo vinatokea hapa. Kesho kutwa tuna sijui beauty gala something hapo Hyatt. Kwa hiyo hizi ni opportunities ambazo sisi tunatakiwa tutumie kuweza kumaximize ourselves. How is that? Unapokuta kuna exhibition kama hivyo, this was last month pale Diamond Jubilee. Unapokuta exhibition kama hivi, that means una uwezo wa kulipia meza na ukapata meza ambayo unaweza ukaenda kupromote bidhaa zako. So, kumbuka watoto wamefunga shule sasa hivi wakiwa holidays, wazazi wakisikia kuna events kama hizo ndo muda ambao they would go out with their kids, they will go for shopping. Kwa hiyo kwenye hizo events hawakosi, kunakuwa kuna watu wengi sana. So you could use hiyo opportunity ya wewe kuweza kumaximize nini? Kumaximize yourself. So make sure una kila kitu ambacho unakihitaji. I'm talking about your products. Unaweza ukawa una thank you notes cards kama hapo unavyoziona, lakini pia uwe na diary, uwe na notebook, na watu wanapokuja pale una uwezo wa kuelezea kuhusu bidhaa. Trust me, unaweza usiuze muda huo, lakini utaondoka na namba za kutosha. Yes. Na hizo namba za kutosha zinaweza bado watu wakaja kununua Disemba hii hii, lakini pia kuna watu ambao watakuja kununua miezi kadhaa mbele. Ndio maana nakwambia there is no effort ambayo utaweka forever itakuja kukulipa. Kila ambacho unapanda kitakuja kukulipa. Lakini pia kwenye pop up shop au pop up table, mimi nitaongelea kwenye mialiko ambayo tunapata. In December tunapata mialiko mingi sana kwenda kwenye majumba ya watu, umealikwa kula, umealikwa kwenye different different events nyumbani. Because December ni mwezi ambao watu wengi sana wanakuwa na get togethers, marafiki, ndugu, jamaa na marafiki. So you could use that opportunity again kufika maeneo hayo ukiwa na bidhaa zako. If it's convenient kuwa na bidhaa, it's well and good. If it's not, bado una uwezo wa kwenda. Wewe ni mfanyabiashara, bidhaa ziko hapa, sio lazima iwe wapi, iwe mkononi, right? So you could use hiyo opportunity pia. Lakini pia offer shopping service. Offer shopping service to your people. Offer shopping services, tunafahamu kuna watu wengi sana wanapenda kutoa zawadi. Hivi nyinyi mmeshakutanaga na watu wanasema, nataka kumpa mtu zawadi lakini sijui nimpe kitu gani. Especially when we have to gift wa kaka. Hatujuagi gift gani ni nzuri sana za kwa gift wa kaka. You see, wengi wanasema ya perfume, saa na nini? Perfume, saa sijui na mkanda. Yeah? Lakini we could offer them help. Kumbuka we are offering solution. So tunapo offer solution, unaweza ukatangaza kitu kama hichi, unaweza ukatumia watu wako message kama hii. Mimi juzi, not juzi actually, ni kitu ambacho nimekuwa nikifanya kwa miaka 3 na mteja wangu, he is a very loyal customer of mine, mtu ambaye anatumia bidhaa kila mwezi, tena nakutafuta mwenyewe. Ana kampuni yake ndogo ina watu kadhaa tu wachache, lakini nilienda na hiyo idea nikamwambia, okay, hivi uwaga una tabia ya kuwapa wateja wako zawadi? Because I used to be employed before, kampuni ambayo nilikuwa nafanyia kazi ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo walikuwa na hiyo tabia. You see kwamba wanawapa wateja zao zawadi. Kwa hiyo nikamuuliza, do you do such a thing? And he loved it. Ni kitu ambacho hajawahi kukifanya, lakini he used to receive zawadi kutoka kwenye makampuni mengine. Kwa hiyo akaamua kubuy hiyo idea, na sasa hivi ni mwaka wa 3, every December namtengenezea pack zake. Alianza na pack 12 kama sikosei, sasa hivi ana pack 20, maanake na yeye biashara yake inakuwa. Kwa hiyo tunakuwa wote, biashara yake zinakuwa, mimi sisi zinakuwa, kipato pia kinakuwa. You see, kwa hiyo unaweza ukaoffer kitu kama hichi, na niwakumbushe tena, people do not know kitu gani wamnunulie nani, kitu gani ni sahihi. Kwa hiyo when you provide your service au unapowapa hiyo idea, ni kwanza unawarahisishia wao, lakini pia at the same time you know what's next. Kuna CCs, kuna pesa hapo hapo zinaingia, you see. Lakini the third thing you could do is offer gift wrapping services. Again, kuna watu hatujui hata kufunga zawadi. Hawajui. Hata mimi I'm not too good, lakini kuna watu ambao wana struggle sana kwenye hii. So, how could you use this unapoanza kupromote kwenye hizo status zako za WhatsApp kwamba I can help you kufanya gift wrapping kwenye muda huu wa holiday au kwenye this holiday season? Kumbuka, you need to have a note pale. Whatever wrapping service utaifanya, whatever gift utamsaidia mtu kuiwrap, lazima uwe na bidhaa yako mule ndani. Hata kama ni Aloolip. Imagine ukawasaidia kuwrap watu 10. Unajua umeuza Aloolip 10 ambazo pengine usingeuza kama usingefanya hivyo. So at times it shouldn't just be about CCs and your products, but you're helping them. Yani una add extra value kwao apart from just selling your products. So you could offer this, lakini pia usisahau ku include your products in it. At the same time, ku personalize gifts. Personalizing gifts, kama you are good in designing, you can do embroidery, lakini pia at the same time Unaweza ukatengeneza zile small au zile short notes. You know, people love handwritten notes. Yani kwanza you feel more valued, you feel more loved, you see? Instead of just printing, you could help your customers or anyone out there. Kumbuka, this is not specifically kwa ajili ya wateja wako, hata watu ambao hawajawahi kununua bidhaa kwako, you could still promote this to them. Na hapa namaanisha kwamba hao hao watu ambao unawafuata, mteja wangu huyo ambao nimewaambia kwamba nanunua paki 20 mwaka huu, kanunua paki 20. Kumbuka kwenye hiyo gift ambayo nakuwa nawafungia wateja zake au his clients, hakuna tu Forever products. Kuna matisheti yake ambayo amebrand jina lake yeye na kampuni yake. Na mimi ndo nilikuwa nafuata design na kila kitu, design nilimtengenezea mimi. Amelipa, lakini though you can also opt usimlipishe kama maybe umefanya kitu cheaper, lakini alilipa designing na nini, lakini nime personalize in a way kwamba wale wateja wakipelekewa zile bidhaa, ile hamper haionekani kwamba imetoka kwa Bebo, hapana, inaonekana imetoka kwa nani? Kwa huyo mtu ambaye mimi amenipa hiyo order, yani kwa huyo mteja wangu mimi. Kwa sababu imeandikwa jina lake yeye and nimemwandikia handwritten notes ambazo zinaongea kwamba thank you for your business, Fasi, jina la mteja wangu mimi. So you're helping them kupersonalize hizo nini? Hizo zawadi, lakini pia add Christmas flair in everything that you do. Mimi ninavyoona nimevaa hivi, nikitoka hapa nitapiga picha, yani kuanzia sasa hivi siku ya leo mpaka mwaka unaisha. Mimi sasa hivi hapa sitaondoka bila kupiga picha na kidumu. Profile picture yangu utaona hivi nilivyovaa na kidumu changu. Why? Because we want to build ile energy ya holiday kwa watu wetu. Kwamba akifungua tu anakuta, oh, kumbe it's holiday. Hata kama alikuwa hana mpango wa kutoa zawadi, atatoa zawadi. Kwa sababu ya ile vibe ambayo wewe utaicreate wewe mwenyewe kwenye profile picture zako. Hakikisha you're branding holiday. Picha zipo nyingi, ukiingia Pinterest, ukiingia Google, ukiingia kwenye magroup yetu wenyewe ya WhatsApp, we have so many pictures of our products zikiwa zimewekwa marembo marembo ya Christmas, ya holiday season and vitu kama hivyo. So utilize them. Zipost every now and then. Umepost leo hajakuuliza, post tena kesho. Umepost kesho kutwa, wewe endelea tu kupost, yani mpaka kieleweke. Sawa? So let's go change our profile pictures. Whatever you can put pale ni sawa tu ukiweka picha yako wewe, lakini just uonekane kwamba okay, it's holiday season. Lakini at the same time, nikiongelea kwenye mambo ya social media, profile pictures, pia tunaweza tuka run ads. We can run ads. Unajua sometimes tunapata restriction nyingi sana ku run ads za products zetu kwa sababu ya maneno pengine tunayotumia. Kwa hiyo unakuta mara ad imegoma, umeandika maka sijui nguvu za kiume nini, ad imegoma. This time around usiandike cha maka, usiandike, you don't, unajua kitu kikiwa kinapendeza kama hivi, you don't even need to write benefit ya bidhaa. Yaani wewe una posti zako mapicha yako pale, utaandika mambo ya zawadi, wakija kutafuta ndio utaambia kwamba okay, kuna hichi kina faida hii, kina faida hii. Sometimes ni muonekano tu, watu wananunua kwa ajili ya muonekano. Yaani wanakuja pale, wakija private ndio utawapa hizo nondo nyingine nyingi zaidi. So you can run ads ya hizo pack zako ambazo unakuwa unazitengeneza, lakini pia holiday giveaway. Mimi napendaga jamani zile giveaway. Kama mnanionaga zikiwaga zile giveaway za wauza keki kule Instagram, yani nitatag kila ninayemjua. Why? Because who doesn't like free stuffs? Kila mtu anapenda vitu vya bure. Sasa hii ina benefits nyingi. Sio tu kwako wewe kwenda kuuza au kupata wateja, hapana. Pia utapata engagement ya watu kwenye posti zako, kwenye your personal page or maybe your business page. You could run a giveaway au uka just give an award to your special social media fans. I used to do that. Kwamba naandika tu posti fulani nasema okay, mtu ambaye atanipa like okay, I'm posting my picture and I have no caption in head. Nitaandika okay, mtu ambaye atanipa the best caption nitampa zawadi. Nawapa Fab, nawapa Alolip, vitu kama hivyo manake. Au pia unaweza ukaandika kwamba ukaweka post fulani ukasema mtu ambaye atatag watu 10 au watu 5 atapata zawadi. Kumbuka kwenye post yako ile post yako tayari it has a meaning. Ile post, ile picha pale it makes sense. Kwa hiyo yeye anapotag watu 5, watu 10, kwenye akili yake anawaza zawadi au anawaza kushinda hiyo giveaway. Kumbuka wewe anakuongezea nini? Traffic, sijui engagement ya watu kwenye posti zako, lakini kwenye profile yako. Pengine kuna mtu alikuwa kufahamu akaingia tu akaona profile, akaona hiyo picha, akaamua na kukufollow. Mwisho wa siku who knows what's next? Who knows lini utamtumia great connecting with you, na siku akawa your business partner au pia aka end up just kuwa mteja. So we can always do this, lakini pia tunapofanya hivi tunaonyesha kwamba tunawa appreciate. Yani it's not just always about wewe kuposti wakuulize, sometimes just give out.
It's good to give out. Lakini pia get creative on your post titles au subject line ya posti zako. Talking of subject line, kuna zile messages tunawatumiaga hata wateja wetu, zile broadcast. Unajua mpaka mteja asome broadcast yako umemvutia ile mistari yako ya juu. Maana tunajuaga ku broadcast. Sisi tunajua ku broadcast. Yaani utakuta umeandika hapo Supergreens, kuna watu wameandika hizo notes zote, wanaenda kumtupia mteja kule wapi? Kule WhatsApp kwenye broadcast. Personally mimi pia kuna watu wanatumiaga broadcast ya business zao sisomi. Kwa nini? Kwa sababu ule mstari wa juu tu haunivutii, haunipi amsha amsha ya kusoma. So when you get creative on your post title, utafanya mtu aendelee kusoma huko chini, na mtu anapoendelea kusoma huko chini ndo atajua what are you trying to communicate na wao, ndo hapo utaenda kupata either ni mteja ili uweze kufanya hayo mauzo. So nikianzia kwenye zile posti zetu za social media, you could have a very beautiful picture of your hamper gift, lakini maneno hayavutii. So make sure you're having some great lines pale za kuanzia juu ili mfanye mtu awe interested kuweza kuendelea huko chini. Lakini pia at the same time build customer loyalty with personalized gift. Now here I'm not talking about wewe kuuza, I'm talking about wewe kutoa. Tunauza sawa, tunauza sana, but I think hiki pia ni cha muhimu kwamba at times we need to market back to our customers. Wale wale ambao wanatumia bidhaa zetu kila mwezi, but we need to market to them again. And how do we do that? We need to show appreciation kwao pia. You see, like how mimi nimempa yule mteja wangu idea ya kuwapa zawadi wateja wake, the same way I'm supposed to be doing that. Kwamba na mimi nitaenda pale namtengenezea kikombe changu cha njano nimekibrand forever, au nikabrand na jina langu hapo hapo nikampelekea pamoja na aloe vera gel. Mteja wangu anapenda sana aloe vera gel. Basi nikampa zawadi. Au this time around nikampa Super Greens. You see? So you can always do this. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, kumbuka mteja wako kwanza kuna kale ka feeling. Unajua mtu siku zote ukimpa zawadi, kuna kale ka feeling kanakuja naturally. Mimi napendaga zawadi sana. So I love giving zawadi pia, cause najua mtu akinipa mimi how do I feel? So I want mtu mwingine I feel the same way. Yani I love mtu I feel the same the way that I'm feeling. Kwa hiyo unapompa yule mtu zawadi anajisikia vizuri, lakini pia you're going to strengthen your relationship na your customers. And end of the day, huyo mteja hatakuwa tu mteja, lakini atakuwa advocate wa brand yako, wa bidhaa zako. Yaani atakuwa hawazi chochote, hata akikutana na mtu kule yeye anatumia, atamwambia mwingine kuhusu bidhaa zako. Kwa hiyo during this period, na wewe pia lazima ushow nini? Ushow some love to your customers. Lakini pia kumbuka kuomba referral. Okay? Tukumbuke kuomba referral. We are giving them good service and everything. Kwa hiyo kipindi hiki cha holiday tutumie huu muda pia kuomba referral. Pale tena muda mzuri wa kuomba referral ni pale ambapo unampelekea zawadi, unampelekea bidhaa either ambayo anaipenda, tena unampa bure. Imagine mtu ananunua aloe vera gel 4 kila mwezi kwako. Hivi wewe mwisho wa mwaka unashindwa kumnunulia aloe vera gel moja? You can. You see? Hata ukampa basi avocado hii hapa zawadi, kwa sababu hata hajawahi kutumia. Ukampa avocado zawadi, manake next time baada ya kutumia lazima atarudi tena kwako. So you could use this as one of the way ya kuweza kufanyaje? Ya kuweza kufanya mauzo during this holiday season. Lakini pia gift hamper ideas ziko nyingi sana. As I said, kuna watu ambao they're always confused kitu gani wampe nani, muda gani na vitu kama hivyo. So you could offer kufanya vitu kama hivi, na wewe pia unaweza ukawa umekaa hapa and you're confused. Hiyo gift hamper. Naomba nirudie jamani. Gift hamper, nikiongelea gift hamper naongelea a pack kama hii. Hii pack tulitengeneza specially kwa ajili ya either mtu anataka kumpa mama yake. Mama yake kwa mfano hapa nikiongelea kuna Berry Nectar kwa ajili it's best kwa ajili ya wanawake, kuna Vitalize Women na kitenge. Kwa hiyo it's not just about your products, to add more value weka na kitu kingine. Wamama si wanapenda vitenge? Kwa hiyo you could have such a gift kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mama. Now this is a gift hamper. Maana yake unaweka vitu tofauti tofauti hapo kama zawadi. Lakini pia tuna pack nyingine hapa. This is great kwa ajili ya wale watu tunasema professionals, eh? Ndani humu kuna kikombe, ndani humu kuna asali, kuna majani ya chai na kuna KitKat chocolate. So you can add anything ambacho huyo mtu anakipenda. You see? You could have, unaongezea, unawapa bidhaa nzuri za afya na nini, lakini pia waongezee kitu ambacho anakipenda. Yaani kwamba kitu ambacho ataendelea kukumbuka. You see? So hizi ndo gift hampers. So nikiongelea gift hampers, kama kuna mtu atakuwa hajanipata, naongelea hivyo kutengeneza packs za zawadi ambazo zina include nini? Zina include bidhaa zetu. So unaweza ukatengeneza Different packs, unaweza ukaweka dawa ya meno, ukaweka avocado soap, lakini pia ukaongezea na deodorant. That's a cheap pack jamani. Haijafika hapo roughly 23,000, 22,000, haijafika 100,000 hiyo. Tena packing mimi hata uweze, yani hata usimchaji. Kupackage hivi vitu hivi vipo jamani, very cheap. Unanunua roll nzima Kariakoo, it's very cheap, unatumia mwaka huu, mwakani na mwaka ujao. Unatumia ukinunua roll nzima kama hivi. You see? So ni kitu ambacho you can do it. Lakini pia mtu ana budget ndogo zaidi, anaweza ukamwekea dawa ya meno pamoja na dio. Kwa mfano hapo dawa ya meno na dio unaweza ukamwongezea basi na kamswaki kwenye zawadi. Yani it's all about being creative. You see? It's all about being creative. Kwa hiyo ukimpa hivyo dawa ya meno tu na dio, the way unampelekea ndo ina matter. The way umeipack ndo ina matter. Jamani, packing, I know it is not an easy thing, it's an issue. Watu wengi sana tuna struggle kwenye kufunga, lakini ndio maana tuna YouTube, lakini kuna watu ambao wako vizuri humu ndani, tunasaidiana. Wewe kama una zawadi yako unashindwa, leta kwetu, mimi nitaongea na Kamini vizuri, tutakufanyia, hamna hata shida. You see? Kwa hiyo kuna vitu kama hivi, lakini pia kuna pack nyingine unaweza ukaweka dio, aloe lip, it's very cheap. 22,000, 10,000 ukaongeza hapo, roughly 30,000 na kitu tu. Lakini at the same time aloe hand soap, jelly tube. Kuna mdada kule unampelekea zawadi ukamwongezea na kitaulo kwenye hiyo pack yake. Yeah? Lakini pia that's for men, unamwekea perfume pamoja na aftershave, ukamwekea na kile kinini kile kisheva kile cha kushevia. Yes. That's a gift tayari ya kumpa mtu, and it's a very thoughtful gift. Sio tu zawadi ili mradi. Lakini pia watu wenye budget kidogo ya juu unamwekea perfume, aloe lotion ndio. Yani hizo they are different packs. Ziko nyingi kwa sababu bidhaa tunazo nyingi, maanake you have lots of options. Ni wewe tu kuweza kwanza kujipresent mbele ya yule mtu, lakini pia the way you pack it matters. Narudia tena, the way you pack matters. Yani unavyopack wewe ndio inaongelea value au bei ya hiyo kitu. Unaweza kuwa umeweka ka avocado kako tu, lakini ukauza bei fulani tu kwa sababu ya the way you're going to pack it. So nitawaonesha okay. However, holiday season jamani, naomba tu tukumbushane tena, it's not just about increasing ourselves, it's about connecting with people around us, giving thanks and celebrating. Tukumbuke tusiende tu kuuza kwa watu. Wamama zetu hapo nyumbani hawajaacha kutumia dawa za meno. Kweli uongo? Yes. Kwa hiyo this is the moment ambayo tunaweza pia tuka spread love kwao. Hata majirani zetu, kuna majirani ni wabishi. Yaani hata hawataki kusikia kuhusu Forever yako. Hawajawahi kununua hata aloe lip. Basi this is the moment unapoenda kuonesha upendo, wape zawadi ya bidhaa and trust me watarudi. That's mimi I use zawadi as a way ya ku expose wateja wangu sana kwenye bidhaa. Kwa hiyo wateja wangu ninavyowapa, wanaponunua bidhaa, nikimpelekea some next time akiniomba pack nyingine, namuongezea ka zawadi kingine, bidhaa ambayo I know hajawahi kutumia, because I know there is no way mtu atatumia bidhaa yetu afu asirudi. You see? Kwa hiyo unapompelekea huyo jirani yako, whoever, your friend, your colleague, that's another way ya kuweza ku increase your sales in future, lakini you're showing love right now. And December is all about love, guys. Okay? Lakini hapo kuna video ambayo tutaonesha pamoja na picha tofauti tofauti jinsi gani you can do hizo packing za zawadi. Okay? Jamani, hivyo vibasket very cheap, vinauzwa 3,000, 4,000, 5,000. Okay, hapo unaongezea chocolates, whatever huyo mtu anakuwa anakipenda, you see? So vinakuwa vitu as simple as that. Hapo ni fab, yani that's a very cheap pack. Maua, muongezea na vibidhaa vyako pembeni hapo. Tunashindwa kufanya hivi kweli? Tunaweza, right? Yeah, so I want you guys to watch hii video hapa. Hii video inaonyesha jinsi gani you can do a quick packing, jinsi ambayo tulikuwa tunapack hizi bidhaa last night. So I'm sure there's kitu ambacho utajifunza hapo. Jamani, hiyo ni pamba, pamba kabisa ya kawaida. Hizo ni ribbon na unauza pack zinakaa kama 10 hivi ni 3,000, kitu kama hicho.
Bring you in close to me. I wanna change your mind.
Can get creative kama hivyo, simple. So guys, let's go there, maximize ourselves this December. Sijui ni wangapi tunaenda kufanya, lakini tukumbuke jamani, tuwe tuna hivi vitu. Mi mteja wangu mwenyewe kwenye pack zake pale kaandika jina lake kajibrand, lakini mi kwenye hizo pack na business card yangu mule. Ehe, kuna business card yangu mule kwenye ile pack, kwamba hii pack imetengenezwa na mtu fulani. Mtu amependa, mteja wangu anatumiaga honey pamoja na majani ya chai, na hizi ni bidhaa ambazo yeye anatumia kwa sababu yeye mwenyewe anazifeel. Ndio maana nimewambia ukimpa mtu zawadi hawezi akaacha kutumia hizo bidhaa. Kwa hiyo yeye mwenyewe amechagulia wateja wake nini? Asali pamoja na majani ya chai. Kwa hiyo mtu amependa majani ya chai pamoja na asali yetu, atanitafuta mimi. So the same way, make sure you have your business card, hata kama ni thank you note. Hiyo thank you note unaweza uka customize as I said. So that's all guys. I hope you're all going to maximize ourselves